Jengo la kibiashara hili, lakini pia kuna jengo hili hapa ambapo licha kwamba itakuwa ni jengo la abiria, lakini pia kutakuwa na fursa nyingine.
BMG pamoja daima.
Utakumbuka ya kwamba mtazamaji, stendi hii ya Nyegezi ilipaswa kukamilika mwezi wa 4 mwaka huu 2022, lakini kutokana na changamoto kadha wa kadha ikiwemo janga la Uviko 19 ambalo lilisababisha baadhi ya material wa kuwa na uhaba upatikanaji wake, basi safari hiyo inaendelea. Naelezwa kwamba mkandarasi kampuni ya Mohammed Builders, ikiwa mambo yataenda vizuri, basi matumaini ya safari hii kufikia tamati itakuwa ni mwezi wa 7 ama mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Ambatana nami, mimi naitwa GB Pazo kutoka hapa BMG TV. Leo tunaangazia maendeleo ya ujenzi wa stendi ya kisasa kabisa ya Nyegezi hapa jijini Mwanza, mradi mkubwa huu wa kimkakati ambao unatekelezwa na halmashauri ya jiji la Mwanza. Hakika kwa hili, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Sekiete Yahaya, saluti sana, kazi inaonekana. Leo niko hapa kwa ajili ya kuwajuza watazamaji nini ambacho kinaendelea kuhusiana na mradi huu mkubwa kabisa ambao kukamilika kwake kutatoa fursa kwa wasafiri mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi kufaidi matunda ya kodi hizi za Watanzania ambazo zimehifadhiwa hapa, ikitegemea kwamba kukamilika kwake pia kutasaidia uchumi wa halmashauri ya jiji la Mwanza kupaa kutokana na mapato ama makusanyo yatakayokuwa yanakusanywa hapa. Kumbuka ya kwamba stendi hii itakuwa na uwezo wa kuhudumia mabasi 120 kwa wakati mmoja, lakini pia kutakuwa na fursa nyingine za kibiashara. Lakini kama hiyo haitoshi, hapa pia kutakuwa na maeneo ambayo yatatoa fursa kwa shughuli mbalimbali ikiwemo huduma za kibenki ama huduma za kifedha, lakini pia maduka makubwa kama supermarkets yataweza kupatikana hapa, lakini pia kutakuwa na maeneo mengine ya starehe. Kwa hiyo hapa ukija, uhakika utaweza kufurahia, na hata wale wasafiri ambao huwa wakati mwingine wakitaka kusafiri hawapendi kulala, basi hapa kutakuwa pia na maeneo ambapo mwekezaji akipatikana na kuweka kiwanja ama kiota cha burudani, hakika mambo yatakwenda vizuri. Sasa wakati napiga story nilikuwa na kuonesha mandhari ya maduka pembeni ambayo yanazunguka eneo la parking ya mabasi, na hapa ndipo niliposimama hivi sasa. Huu ndio muonekano wake. Tayari taa za nishati ya jua tumezoea kuita sola zimekwisha kupachikwa ama kufungwa hapa kama ambavyo zinaonekana. Lakini pia eneo hili kwa ajili ya parking ya mabasi tayari muonekano wake ndio huu kama ambavyo ninakuonesha. Kwa hivyo mandhari yetu imeanzia hapa pia kwa ajili ya kukuonesha mabasi yatakapokuwa yakipaki. Kwa hiyo abiria wanaopanda na kushuka, hili ndilo litakalokuwa eneo. Baada ya hapa tutaelekea katika majengo ya kibiashara ambayo pia yapo hapa. Kuna jengo la kibiashara, lakini pia kuna jengo kwa ajili ya abiria. Kuna terminal building lakini pia kuna hilo commercial building. Kwa hivyo tutayatembelea yote haya ili tuweze kujionea maendeleo yake. Huu ndio muonekano wake. Hivyo tuelekee katika majengo pacha ambayo yanaonekana hapa. Jengo moja litakuwa kwa ajili ya shughuli za kibiashara, lakini pia jengo lingine litakuwa ni kwa ajili ya abiria kupumzika, lakini pia hapo kutakuwa na vibanda vingine kwa ajili ya wale wanaokatisha tiketi, lakini pia kutakuwa na maduka kwa ajili ya upatikanaji wa bidhaa mbalimbali. Hii ndiyo stendi ya mabasi Nyegezi. Itakuwa ni miongoni mwa stendi za kisasa kabisa hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo ni fursa nyingine mkoa wa Mwanza Ukibahatika kupata miradi miwili mikubwa ya stendi. Tunazungumzia stendi hii ya Nyegezi, lakini pia stendi ya Nyamhongolo ambayo inapatikana manispaa ya Ilemela. Hii ni BMG TV. Mimi naitwa GB Pazo, msimuliaji wako, mhandisi wako anayekuletea masuala mbalimbali haya ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, lakini pia kukuonesha mandhari mbalimbali za kuvutia katika taifa letu hili la Tanzania. Tuingie pia ili tuweze kujionea jengo hili ambalo unalitazama. Huku kutakuwa na mifumo mbalimbali, mifumo ya maji taka itakuwa hapa, maandalizi ya shimo kama ambavyo tunajionea. Hii ni miradi ambayo kwa uzuri wake iliweza kuasisiwa na aliyekuwa rais wa serikali ya awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini baada ya kuaga dunia mama yetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan pia anaendelea kukamilisha miradi hii, lakini pia akiendelea kutekeleza mambo mengine makubwa kabisa kwa ajili ya taifa letu, taifa la Tanzania. Huku ndani, huu ndio muonekano wake. Shughuli ambazo zinaendelea ni shughuli za finishing kama ambavyo tunajionea. Hapa kutakuwa na fursa ya maeneo ya uwekezaji, kutakuwa na maeneo makubwa kama ukitaka kuweka huduma za kifedha, matawi ya benki. Hili ndilo jengo lake kama ambavyo tunajionea. Jengo hili la ghorofa tatu, muonekano wake kwa ndani ndio huu, na fursa mbalimbali za vyumba ndizo hizo kama ambavyo tunajionea. Tunapanda juu ili tufike hadi juu kule mwishoni na penyewe tuone maendeleo yake. Okay, kama una maoni mengine pia unaweza ukatuandikia kupitia comment kwenye channel yetu hii BMG Online Media, na mambo yote yataenda vizuri. Maeneo makubwa haya kabisa ya kiuwekezaji yanaonekana, lakini juu hatua ambayo inafanyika hivi sasa ni kwa ajili ya maandalizi ya uwezekaji wa paa huku juu. Tayari vyuma kwa ajili ya kushikilia paa vimepachikwa hapa kama ambavyo tunajionea, lakini usisahau ya kwamba pia maeneo mengi skimming imefanyika na kupachika vile vyuma ambavyo vinashikilia vioo ambavyo vitakuja kuwekwa hapa. Huu ndio muonekano wake. Na tunaelezwa ya kwamba tayari mkandarasi amekwisha kulipwa zaidi ya nusu ya gharama za mradi huu, na shughuli inaenda vizuri na malipo pia yanaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba mradi unakamilika kama ambavyo imekusudiwa kwa ubora ule ule. Sasa tukiwa huku juu, huu ndio mwonekano wa eneo la mabasi kama ambavyo tunajionea, kukiwa kumezungukwa na maduka hayo kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara hapa stendi. Na eneo hili la parking ya mabasi kutakuwa na uwezo wa kubeba mabasi 120 kwa wakati mmoja. Mabasi yataweza kuingia hapo. Lakini huu ni upande wa pili, muonekano wake ndio huu kama ambavyo tunajionea, ambapo huku maduka haya yako katika hatua pia ya uwezekaji kama ambavyo tunaona, lakini hili litakuwa ni geti maeneo hayo, na hili ndilo jengo litakalokuwa muonekano wa mbele ya barabara kuu ama barabara ya Kenyatta. Hili jengo litakuwa ni jengo la abiria. Hapa kutakuwa na maeneo mbalimbali abiria Waiting area, abiria kusubiria usafiri, lakini pia kutakuwa na fursa nyingine. Kumbuka ni mradi tegemeo kabisa, kwa sababu mikoa mbalimbali ikiwemo Geita, Kigoma, lakini pia Kagera, lakini bila kusahau mikoa ya Shinyanga, ya Tabora, Singida, Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam, Pwani na mikoa mingine ambayo pengine sijaitaja, nyanda za juu kusini. Stendi ya Nyegezi ndiyo kiungo muhimu kabisa. Mbali na kwamba ni kiunganishi cha mikoa mbalimbali, kumbuka kwamba stendi hii pia ni kiunganishi cha nchi za ukanda huu wa maziwa makuu. Hapa nazungumzia ukitaka kwenda Burundi kwa usafiri wa barabara, ukitaka kwenda Rwanda, ukitaka kwenda Kongo, ukitaka kwenda Uganda, hiki ndicho kiunganishi kwa njia ya basi. Stendi hii ndiyo kiunganishi kikubwa. Kwa hivyo unaweza ukaona kabisa kwamba ni stendi muhimu. Sasa hii ni fursa nyingine kwa wakazi wa Mwanza, lakini pia mikoa ya kanda ya Ziwa kuchangamkia fursa ambazo zitapatikana kutokana na stendi hii. Finishing zikiwa zinaendelea katika maeneo mbalimbali. Hapa hivi sasa tumeingia kwenye jengo hili la mbele, ni jengo ambalo ni jengo la abiria. Okay? Kwa hivyo fursa hakika ziko nyingi, ni namna tu ambayo sisi Watanzania tunaweza kuchangamkia fursa hizo ili sasa stendi hii isituache bila manufaa yoyote. Kama ambavyo unaona huku juu, nilikwambia huku kutakuwa na ofisi mbalimbali, wale wanaokatisha tiketi, muonekano wake ndio huu. Jengo hili likiwa hakika linaleta mandhari nyingine ya kuvutia hapa jijini Mwanza. Kwa hivyo huu ndio muonekano wake. Tunafanya hatua hii ya kujionea maendeleo ya ujenzi wa stendi ya kisasa kabisa ya Nyegezi. Na wengine wamekuwa wakijiuliza sasa ipi itakuwa pengine stendi kuu kati ya Nyegezi na Nyamuhongolo. Kama utakumbuka wakati stendi ya Nyamuhongolo inakabidhiwa kwa serikali mkoani Mwanza, wakati mkandarasi anakabidhi stendi hiyo, swali hilo pia liliibuka na watu wengi waliuliza kwamba sasa itakuwaje, lakini ikatolewa kauli kwamba wenye mabasi wataweza kuchagua kwamba ni stendi gani waitumie, kwa sababu stendi zote zinaweza kukufikisha unakoelekea. Ukitaka utumie stendi ya Nyamuhongolo, ukitaka utumie stendi ya Nyegezi. Kwa kuanzia basi wenye mabasi watakuwa na chaguo lao wao wenyewe. Kwa hiyo wataweza kuchagua ni stendi gani waitumie, kwa sababu biashara ni ushindani, ushindani huria. Kwa hiyo wenye mabasi pia wakiamua kwamba wao watapeleka mabasi stendi zote, itakuwa ni wao wenyewe. Huu ndio mwonekano wa jengo hili upande wa mbele, lakini huku juu ni karakana kwa ajili ya maandalizi ya shughuli mbalimbali za ujenzi wa stendi hii. Sasa baadhi ya picha nitakuonyesha. Kwa sasa hivi tumeona muonekano wa majengo haya ambayo yanaendelea kujengwa, lakini hizo picha hivi sasa ambazo unaziangalia hapa ni baadhi tu ya picha zinazokuonyesha muonekano wa mbele stendi hii ama majengo haya hapa stendi yatakavyokuwa baada ya kukamilika. Huo ndio muonekano wake, lakini kwa sasa wakati kazi inaendelea, muonekano wake ndio huu. Na huku kitu ambacho kinaendelea kwenye jengo hili ni zoezi zima la upachikaji wa vioo, lakini skimming ikiwa inaendelea.
Kwa majina naitwa Henry Joseph Chundo, ni mshauri consultant wa huu mradi wa stendi ya mabasi Nyegezi.
Ni mradi ambao unagharimu takriban bilioni 15.885. Ni mradi wa miezi 18. Umeanza tarehe 19 Oktoba 2020 na ulitakiwa kimkataba kumalizika tarehe 18 mwezi wa 4 2022. Lakini kutokana na changamoto za hapa na pale, mkandarasi aliomba kuongezewa miezi mitatu na ndio mchakato ulishafanyika na alishapewa miezi mitatu. Kwa hiyo mradi utakamilika tarehe 18 mwezi wa 7 2022. Ni mradi ambao una majengo na pia una parking ya mabasi na magari madogo. Mpaka sasa tumeshafikia asilimia 85 ya mradi, ambapo kwa vitu vya haraka haraka, mfano ukiangalia hii parking yetu ya mabasi itakuwa na jamvi zege, yani rigged pavement, ambapo mpaka sasa tumefikia asilimia 86 ya rigged pavement. Pia ukiangalia maduka, kuna maduka 74 mpaka sasa maduka tumeshafikia asilimia 95 kama inavyoonekana. Kuachana hivyo, kutakuwa kuna waiting areas tatu ambazo zote zishakamilika mpaka sasa. Toilet blocks zitakuwa ziko mbili upande wa parking ambazo zishakamilika mpaka sasa, na upande wa parking ya magari madogo ziko level mbili ambazo zote zishafanyiwa mchakato, lakini kwa sasa hivi tuko hatua ya mwisho ambayo ni ya kupanga paving blocks, kwa sababu layers, zile structural layers za parking zilishafanyika. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya paving blocks. Kwenye upande wa jengo kubwa linaonekana hapa nyuma yangu, yenyewe tuko kwenye hatua za finishing. Jengo kama jengo lishasimama, ambalo kuna jengo la abiria lenye ground plus 1, kuna jengo la biashara lenye ground plus 3. Kama inavyoonekana rangi zishaanza kufanyika, jengo lishasimama mpaka juu, roofing ishafanyika, aluco bonds kama inavyoonekana urembo wa nje kwa ajili ya kuficha bati ushafanyika tayari, na ndiko tunaendelea na finishing touches ambazo ni kazi za ceiling, kazi za tiling kwenye vyoo, kuweka milango vyooni, aluminium frames za madirisha zinaonekana kama zishafanyika tayari. Sema kuna glass ambazo mkandarasi ameshaagiza ziko njiani, probably by wiki ijayo zinaingia hapa site kwa ajili ya kuwa fixed, kwa sababu zishanunuliwa tayari, wako wanazikata ili zije kuwa fixed kwenye zile panel za aluminium windows.
Na changamoto hasa ilikuwa ni nini mradi haukukamilika kwa wakati?
Kutokana na maelezo ya mkandarasi na uhalisia tulioko nao site, kulikuwa na changamoto kidogo ya hapo nyuma, issue ya upatikanaji wa material za ujenzi, issue ya simenti, ilikuwa kuna changamoto kidogo, upungufu wa simenti, upatikanaji pia wa nondo specifically wa E20, kulikuwa na changamoto kidogo kupatikana hapa Mwanza, ambayo ilimridi mkandarasi aagize mbali zaidi kulinganisha na alivyokuwa amedhania hapo mwanzo. Pia kuachana na hapo, kuna issue ya uviko COVID-19 ambayo unakuta mkandarasi anaagiza material badala ya kufika, zinatakiwa zifike baada ya wiki mbili, lakini zinachelewa, zinafika baada ya mwezi mmoja or so, vitu ambavyo vimedelay pia speed ya mkandarasi. Lakini mpaka sasa mambo yameshawekwa sawa, ni waondoe hofu wa Tanzania, wananyegezi, wana wa Mwanza, kazi inaendelea na tunategemea mwezi wa 7 mradi ukamilike bila matatizo yoyote.
Kwa sasa ni kuache. Mimi naitwa GB Puzzle, ulikuwa ukiitazama BMG TV tukikuletea maendeleo ya ujenzi wa stendi ya Nyegezi.
BMG pamoja daima.